Fanya kama komando kipanga, ntatimiza, ntafanya unavyosema, nipeleke utakapo mama, yani sina neno mpaka wewe tu. Now you make me fall in love, nishadata penzi lako. Now you make me fall in love, oh, we fall in love with you, paka we paka we.
Unaanzaje kupita bila kusubscribe Star Station Media Pro? Hakikisha kabisa upite bila kusubscribe, kulike and kudrop comment yako ili tuende sawa. Jina langu mimi naitwa Tina Magambo na leo ni exclusive interview naye Innocent Buda. Maybe anaweza baada ya kuwa hapa, yani ya kumkaribisha kwanza kuongea naye, anaweza akakwambia majina yake kamili, lakini mimi namjua kama Innocent Buda. Niko naye hapa na kama mnavyoona tupo kabisa saluni na ni maeneo yake ya kazi. Kama nilivyokuambia, hakikisha kusubscribe Star Station Media Pro. Christian Bjorge nyuma kamera, niko naye director Mori. Mambo vipi Buda?
Fresh za kwako?
Ah, mimi niko salama. Just ungesogea kidogo, kusogelea mic.
Ah, mimi niko shwari kabisa, namshukuru Mungu.
Ah, hapa ni sehemu yako ya kazi. Kwanza unajisikiaje yani nje na mziki kuwa na kazi nyingine?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni baraka vile. Unakuta mtu anafaa mziki lakini ana preoccupation nyingine. Ila mimi nimejaliwa, kwa hiyo ni furaha sana.
Na just nikuulize ni kitu gani ambacho saa hizi kinakukosti? Maana tunajua ni kama muda unakuwa ni mdogo, kazi ya mziki na hizi kazi za saluni, ni kitu gani ambacho, ni changamoto gani ambayo unaipitia hapo kati?
Changamoto ni wakati unajikuta ramani zinaingiliana ratiba. Unakuta ulikuwa na programu ya kwenda studio, alafu kuna wateja ambao labda watakuja mida fulani, hizo hizo mida za studio watengeneze. Kwa hiyo unaangalia, inakuwa ni changamoto kuangalia utapanga muda vipi, lakini nakuwa nakabiliana nayo na gérer vitu ambavyo vitakuwa ni vya presse. Sana sana mteja anaweza kumwambia atapita muda mwingine, kwa sababu ratiba ya studio au ukirate inakuwa ni labda wiki ijayo ya vile.
Innocent Buda ndo jina lako wala nimelitamka vibaya? Unaweza kujitambulisha watazamaji wetu wapate kujua ili tuendelee sawa kidogo.
Ah, mimi naitwa hivyo tu, Innocent Buddha the Sun God.
Ah, okay. Hapa juzi juzi kuna nyimbo ambayo umetoa umemshirikisha niseme rafiki yako best au kabisa, maana kuna post nyingi ambazo tunazionaga mara nyingi mko naye, inaitwa No Problem. No Problem kama nakumbuka vizuri. Imekuwaje mpaka kwanza kufanya na kumshirikisha rafiki yako kwenye collab?
Ni ramani ambayo kuna mtu anasikiaga kazi zangu, anasikiaga na kazi za huyo rafiki yangu ambao umemsema Xender Swedi. Na ikafikia wakati anatoa ile proposition kwamba tunaweza kufanya ngoma mimi na Xender Swedi. Na ikakamilika vile, tukapanga siku, tukaikaa chini, tukatengeneza na wakaweka pesa chini, tukafanya production na tukalance. Yeah.
Kwenye kolabo hiyo kulikuwa ushikaji fulani, maana tunajua kolabo ina yani mtu unamlipa ili umshirikishe mtu unamlipa hela mnafanya naye. Kwa nyinyi ilikuwaje? Ushikaji ndio umetumika au pesa pia imetumika?
Tulitumika kikazi, ila na ushikaji pia ulichangia, kwa sababu siwezi sema nilimlipa kiasi ambacho yeye anakuwa ana exige mtu mwingine amlipe tofauti na mimi. Donc nilifanya encouragement par rapport na ule muda wake ambaye nilipoteza, kwa sababu na kazi yake nje ya muziki, muda gestion, wakati tunafanya ile ya enregistrement, donc manke haikuwa na maana sana yeye atoe tena pesa yake swate kujinunulia kitu, akose MB, akose hiki, akose vile vyote, na ile encouragement tu.
Kwa nini nyimbo zako sana zinalenga mapenzi? Umeshawahi kutendwa kwenye mapenzi?
Zinalenga mapenzi, lakini sio kwamba zinalenga deception ama nini, sio kama nasikiaga sana. Nafanya nyimbo za mapenzi. Si mimi ni mtu ambaye sijawahi kujitia sana kwenye mapenzi, ila nishawahi jaribu. Yeah, kwa sababu ukiangalia na miaka 19 même la science donc kuna vitu tu ambazo inabidi vifikie, lakini naangalia dunia na watu wengi ambao wananifuata kwenye platform zangu, nakuta vijana ni wengi na vijana wako motivé na mapenzi. Kwa hiyo juu niwamvute zaidi, inabidi kuwafanyia ile ngoma ambayo wao wanaishi ile maisha. Lakini sio hizo tu, nina kazi zingine ambazo hazihusu mapenzi, zinahusu tu vie sociale, nishawa kuzifanya na kuna zingine ambazo sijaachia. Ni hivyo.
Innocent Buda wa mwaka 2019 na sasa hivi mwaka 2023 wapo tofauti sana. Sasa hivi umependeza, umenawiri, umeng'aa, yani siri yako mafanikio ni gani sasa?
19. Kwani ulinijua mwaka 2019?
Mwaka 2019 yes, nilikuwa nakuona. So nilikuwa nakuona. Yani, na kuna picha zako fulani ambazo nimeona kwenye mtandao nikasema da, hii ya mwaka 2020 na hapa mwaka 2023, yani kuna utofauti fulani. Sasa hivi kabisa mambo kabisa yani yana bamba yani. Siri yako mafanikio ni gani sasa?
Ah, mimi sijafanyikiwa, lakini ni hivyo tu, kuna ile ndoni wanaita maokoto kidogo kidogo tu tunapata, lakini siwezi kusema nishafanikiwa, mimi bado sijatoboa, napambana sasa nitoboe. Ya, ni hivyo tu, unaweza kuchange muonekano ukizingatia ile wakati nilikuwa nasoma inabidi nikate sana nywele, lakini wakati pia nafanya masomo ila hainisumbui kwamba naweza kukata nywele mpaka mu niveau ya chini nini, ndio unakuta vile tu.
Sasa hivi Innocent Buda una management ambayo inapoa. Siwezi nikasema kwamba inakaza, inapoa, maana movements kama zimepungua ndani ya lebo yenu, supo ndani ya Op Music. Sasa hivi yani imepoa, hakuna kitu ambacho tunakiona kipya. Hiyo inatokana na nini? Kitu gani ambacho kinasababisha kitu hicho?
Kipya labda ni video ya No Problem ndo naweza kusema watu wanasubiria, kwa sababu kama ni ngoma iko ina mwezi mmoja sasa hivi YouTube. Yeah.
Yani ikisema movement zimepoa, yani hakuna mtu mpya ndani ya lebo, hakuna zile tamasha, umeona. Kwa hiyo vitu ambavyo lebo inakuwa inavifanya hakuna ni. Ndio maana nimesema kwamba imepoa. Sasa hivyo hiyo inatokana na nini? Kama tunavyoona lebo zingine kuna matamasha wanaandaa, wanaita wasanii, wana perform, kuna vitu ambavyo malebo zinakuwa zina organize vitu na vitu vinaenda sawa, lakini kama lebo Op Music imepoa sasa hivi. Na ukiangalia vizuri, yani sijui nisemeje, na inasemekana kwamba sasa hivi yule ambaye alikuwa na kusimamia manager Dina sasa hivi hauko naye.
Hapana, Dina yupo na bado anafanya kazi, lakini labda hiyo kupoa ndio inaweza tumana watu wasimsikie sana, kwa sababu yeye haimbaki. Yaani jua aonekane, inabidi kuwe kama hiyo tamasha kama ulivyosema, na hatujafanya tamasha muda wote huu. Na tamasha ambayo labda inasubiriwa ni mimi kufanya show, kwa sababu ni organisation yenye iko na jiprive kwangu, tuseme, sio kwamba wanakuwa wanatumikia mwingine mtu vitu fulani. Yani kama ni tamasha itabidi ni show yangu ndio wanafanya, na show tunaandaa, itafikia wakati tutafanya. Yeah.
Na ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiri kwa sasa ni show kutoka kwa Innocent Buda. Ya, unafikiri show hiyo itakuja mwaka gani wala mwezi gani labda? Maana mpaka sasa hivi shabiki zako yani wanasubiri na kila siku kiposti, bwana show muda gani, show muda gani? Kwa unafikiri ni siku gani ambayo unaweza ukawaridhisha mashabiki wako?
Nafikiri mwaka huu nilikuwa ni ramani inabidi nifanye show, lakini mpaka sasa sina precision kwa sababu ya mpango wa management. Sina precision ni mwezi gani, kwa sababu sasa hivi wako Burundi na itabidi mimi nihame muda wote tu kwenye hizi siku naweza nikahama. Tukikuwa pamoja ndio tutapanga zaidi, ila mwaka huu najua kama show inapasha kuwa. Yeah.
Na kwa kumalizia malizia, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wanakufuatilia kupitia Star Station Media Pro?
Message yangu ni moja tu huu mwaka, moja ya message kubwa ambayo niko natangazia watu wote ni kuhusu wasanii na mashabiki wa muziki na wengine wote ambao wana contribute muziki wa Uvira kupanda. Yaani msanii tunafanya kazi ambao watu wanasikia ni kazi nzuri, tunafanya muziki yenye inaeleweka nje na ndani ya Uvira. Kwa hiyo tunapofanya ile production, mashabiki pia wajue tashe zao ni nini, kwa sababu unakuta mashabiki unatoa ngoma, yeye alikwambia ufanye style za hivi, imba kama mtu fulani, unafanya kweli, lakini yeye anasababu sasa tashe zake, anashindwa kupromote ngoma kwa namna inavyowezekana, anashindwa kufanya challenge TikTok, anafanya vya nje, na hiyo ni kitu ambayo itafanya mziki usiendelee. Kwa hiyo ni hivyo, mashabiki wajue kazi zao na wasanii vile vile, na nyinyi kama watangazaji na mapromoters wengine ambao wanachangia mziki kupanda, tufunire effort kupandisha mziki ya Uvira. Yeah.
Ili si mtu asapoti kazi yako anaweza akakutafuta vipi?
Mimi napatikana kwenye platform kama zote niseme YouTube napatikana jina Innocent Buda, Instagram Innocent Buda, ya Facebook Innocent Buda, napatikana Spotify, Boomplay, Audiomack, iTunes, Apple Music. Unaweza pia kushazamia nyimbo zangu, yani platform zote nipo hiyo jina tu Innocent Buda.
Yeah.
Bana, kama nilivyokuambia, hii hapa ni Star Station Media Pro na tulikuwa kabisa kwenye exclusive interview naye Innocent Buda. Ni msanii wa hapa nyumbani ambaye anafanya vizuri, ana nyimbo kibao, ana collab kibao, yani ni mtu ambaye anakubalika hapa nyumbani na sauti yake mashallah, ni wenyewe umeisikia. Natumaini ya kwamba kuna vitu ambavyo mlikuwa pengine hamuvijua wala muvisikie kuhusiana na msanii huyu, lakini sasa hivi kupitia Star Station Media Pro umeona vitu vingi, umesikia vitu vingi. Jina langu mimi naitwa Tina Magambo, Christian Bjorgey toka huko Norway, nyuma kamera niko naye director Mori.